Yes, mtazamaji Bona TV, na imani sura ambayo unakuwa unaiona hapo mbele yako sio ngeni, anaitwa Martin Kadinda, pia tunaweza kumjua kama designer kwenye upande wa mambo ya fashion na vitu kama hivyo. Martin, unakuwaje?
Bomba kabisa.
Kama kaa.
Shwari kabisa.
Wakati unataka kutoka, ni vitu gani ambavyo huwa unavizingatia na vinakuwa the best kwenye kupendeza au mambo ya manukato kunukia?
Unajua manukato ni vazi. Perfume haipuliziwi, tunaivaa. Ushaelewa? Kwa hiyo muonekano kwa ujumla. Na mara nyingi kabla ya kuwa na muonekano ni unakwenda wapi? Lazima ujue ni wapi unakwenda, unaenda kukutana na nani, ni kitu gani kinaenda. Mfano ukishajua unaenda kukutana labda na media, lazima uwe na image ambayo unajua unataka iishi. Yaani kwamba mfano kama sasa nafanya interview, najua kabisa itaishi. Yaani uone mtu akisearch Martin Kadinda itakuja hii moja kati ya interview ambazo nimezifanya. Kwa hiyo unajiuliza, je, huu muonekano ambao niko nao unataka uendelee kuishi? Mfano suti ambayo naivaa mimi nimeishona miaka 5 iliyopita, lakini mpaka leo inaishi.
Hiyo hapo ambayo umevaa sasa hivi.
Kwa hiyo naamini hata interview ambayo naifanya itaishi hata miaka 5, 10, 20, hata 30, hata nikiwa sipo itaendelea kuishi.
Okay, leo katika Fashion Week ambayo tumeweza kukutana hapa Serena, leo umehusika kwenye upande gani, department gani leo ambapo ulivyokuwepo hapo?
Mimi ni mbunifu wa mavazi. Kwa hili ni jukwaa kwa ajili ya wabunifu wa mavazi. Kwa hiyo nimekuja kutoa support kwa waandaaji kwa sababu naamini tarehe 6 usiku na mimi nitaonyesha mavazi yangu hapa Serena.
Kuna kitu ambacho nimesikia kimeongezeka kwenye Fashion Week kuhusiana na mambo ya filamu huku watu ambao wanavaa vizuri kwenye mambo ya music. Bongo Movie wanajitahidi kwenye mambo ya mavazi na vitu kama hivyo, kwa sababu wewe ni uzoefu kwenye upande huo.
Wanajitahidi. Ukitaka kuangalia saizi na wenyewe wameanza kufanya ubunifu. Ukitaka kuangalia Wolper anatengeneza nguo, ukitaka kuangalia kuna series ya Wema inaitwa Karma, nimehusika mle kama stylist. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba kuna nafasi ambao wanaitumia. Ndio, sio the whole series nafanya, lakini nafanya na main character ambao ni Wema. Kwa hiyo tayari unaanza kuona kuna watu wanaona kuna nafasi ya kuweza kuinvest kwenye kuweza kupata looks ambayo hata mtu anayetazama kile kitu kwenye TV ataona kwamba kweli hawa watu wameamua kuinvest kutengeneza kitu ambacho kinaendana na ukweli.
Martin, kama ungekuwa unatoa tuzo kwa wasanii, mimi kuambia unitajie wasanii watatu tu ambao wao kwenye mavazi, kwenye mambo ya muonekano, kupendeza huwa wanazingatia na wako on point. Ungeweza kumpanana nani?
Jinako, Vanessa, Jinako na Vanessa nadhani.
Wa mwisho hapa upendeleo.
Jinako na Vanessa.
Kwa nini nimekuwa jina lako na Vanessa?
Kwa sababu kwanza wametafuta identity zao wao wenyewe bila msaada wa mastylist. Kwa hata stylist anapokuja kufanya kazi na wao tayari anajua Vanessa ni mtu wa aina hii. Watu wengine waliobaki wana nguvu kwa sababu tayari wana access ya kuweza kupata nguo, lakini hakuna identity ambayo ukiona utasema ile look ya fulani. Yaani ushanielewa? Yaani Jinako mimi hata nikiwa nimelala nikiamka akifunikwa uso nikaikiwa tu suruali na shati nitajua huu ni Jinako. Kuna watu wengine hata akifunikwa uso akafunikwa chini unaweza usijue, labda uone labda ni mpenzi wa kuvaa hereni, labda kama ni msichana labda ana tattoo iweze kuiona utajua kwamba huyu ni fulani. Lakini Jinako I can tell, Vanessa I can tell.
Nikwambia okay.
Kwa sababu ni lazima uwe na identity yako. Ndio ukitaka kuangalia, angalia page za watu wengi maarufu. Utaenda kukuta kwenye comment zao wanafananishwa na mtu fulani. Ah, mwanangu hapo umetupia kama fulani. Utakuta umetupia kama Diamond, umetupia kama Alikiba. Yaani kwamba hakuna mtu ambaye ataambiwa look yako ni ya kwako. Yaani they don't have it. Yes.
Sawa, mimi nilikuwa nataka kujua kwanza ukaribu wako wewe baina ya Wema Sepetu. Before nyuma tulikuwa tunajua kwamba ni kama alikuwa ni manager, ulikuwa ni manager wake, something like that. Lakini nowadays tunaona kama ukaribu umekuwa sio kivile. Kuna kitu gani hapa? Huenda mmegombana, kuna makubaliano ya kuwepo hayapo sawa, mlikuwa mpo kwenye mkataba, kwenye kazi, umeisha mkataba au kuna kitu gani?
Mimi na Wema ni familia. Yaani katika watu kama wanahisi itakuja kutokea, haiwezi kuja kutokea mimi na Wema tukagombana. Kwa sababu tunajuana to a point kwamba nadhani unamjua hata mzee akirudi ndani unajua sasa, leo baba sitaki kuongea naye. Ushanielewa? Kwa mimi na Wema tuko hivyo. Yaani ananijua namjua.
Kwa nini hamko pamoja sasa hivi?
Tuko pamoja, lakini kwamba hatujaiweka kwenye social media kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu kuna tofauti mbili ilikuwa. Nilianza kuwa napewa blame za Wema, yani kwamba hata Wema akikosea wanatuona kama mimi na Wema ni sawa. Ushaelewa? Kwa tukaamua tuweke kwamba Martin, aim ya kwangu ni abebe kama mimi na ubebe kama yeye. Na ukitaka kuangalia hii miaka 3 iliyopita nilikuwa nasafiri sana, yani ni kipindi ambacho nilikuwa nimeanza kufanya international showcase. Kwa mara nyingi sipo, yani nikirudi nitakaa miezi 2 miezi 3 nitaondoka. Ukitaka kuangalia, lakini ukitaka kuangalia size Wema ana series yake ana shoot. Look zake zote ambazo zinafanywa na Martin Kadinda. Sasa kusema tena tuko karibu inakuwa ni uongo, lakini kwamba tumeamua kwamba isiwe vile ilivyokuwa zamani kwamba sisi tumeenda kula tuna snap. Sisi yani tuifanye kwamba watu wabaki na maisha yao wanayofikiria wao na sisi tubaki na maisha yetu, kwa sababu pia tulikuwa na sometimes unaweza kuanza kugombana pia kwa maneno ambayo yameandikwa. Ushaelewa? Sometimes mtu anaweza kukuta kitu kimeandikwa kuhusu Wema na mind, lakini Wema anakuambia mimi sijui, lakini kwa sababu tayari kuna kitu alikipost ambacho mimi naye tupo, najikuta kwamba nakuwa carried away kwenye either my problem au kwenye her problem. Kwa hiyo tumeamua kwamba Wema atabaki kwa Wema, Martin atabaki kwa Martin. Na pia Martin Kadinda ana brand yake. Kwa hiyo haiwezekani kama Martin wa Wema, anatakiwa baki Martin mbunifu wa mavazi, ila ni rafiki wa Wema Sepetu.
Sawa, mimi nilikuwa nataka labda uniibie hata siri kwa sababu kama ulivyotuambia hapo ni mtu wa karibu sana Wema Sepetu. Kwenye Cook with Wema Sepetu tumeweza kuona mastaa tofauti tofauti, lakini all the way kutokea Tanzania. Huenda hapo baadaye mbeleni tutegemee kuwaona wasanii kutokea nchi za nje, hata Nigeria kuna vitu kama hivyo.
Sio tu Nigeria, Wema ana big dreams za kufanya kazi na watu ambao wako global. Yani sio tu hapa Nigeria, sio tu hapa Afrika. Bigger than that. Kwa hiyo anything is possible. Mipango ni mikubwa na unajua the more people they subscribe, the more inaingiza pesa, the more we can do bigger stuff. Kwa nachopenda kuomba Watanzania wanaomsupport Wema waendelee kusubscribe, waendelee kulipia kupata hiyo huduma, watapata more than ambavyo kutegemea wanahitaji kukipata.
Interview na mtu mzima Chibu inakaje hapo? Kwa sababu kwa Alikiba tumeweza kuona, kwa hiyo tulikuwa tunategemea labda hichi kitu interview ya Alikiba basi inafuatia ya Kiba, na nahisi watu wengi sana wanasubiria hicho kitu kikoje. Unaweza kutuibia siri kidogo MK?
Ndio maana nimeongea very kwa kutumia akili nyingi sana. Watu waendelee kusubscribe, watu waendelee kuview hivyo vitu vyote, yani hivyo mbona unaongea hivyo ni vidogo, kuna vikubwa zaidi ya hivyo. Yani there's bigger than that.
Tuibie basi hata siri.
Sasa ndio maana nakwambia endelea kusubscribe, lipia, make sure unamsupport wanadada and a lot of things are coming in.
Okay, sawa. Alafu kwingine cha kumalizia naomba uniwekee sawa kuhusiana na ukaribu wa Wema pamoja na Kajala baada ya kurudi. Watu wengi walileta comment kwamba ukaribu wao umerudi baada ya mambo ya kampeni na vitu kama hivyo. Wewe una comment gani ambayo unaweza kuweka sawa watu wa karibu ambao hawajui huenda kuna sababu nyingine ambayo iliyofanyisha watu hao warudi kuwa kama zamani?
Mtoto wa Kajala, Paula anampenda sana Wema.
Yeah, pia tumeshaweza kuziona sana hizi picha.
Paula anampenda sana Wema. Kwa hata communication ilikuwepo because Paula yupo. Yaani Paula anaumia sana mama zake wanapogombana kwa sababu anamuitaga Wema mama na Kajala ni mama. Kwa she always want them to be together. Kwa acha tu na mambo ya kampeni, mtoto kama mtoto aliwafanya wawe pamoja.
Yaani katika labda ilikuwa situation kwamba Kajala haongei na Wema Sepetu lakini Paula alikuwa anaongea na Wema Sepetu.
Exactly.
Okay.
Ushamaliza, unataka mimi ndo nitamke? Ndio hivyo ilivyokuwa.
Okay, alafu issue nyingine kuhusiana na mambo ya fashion kwenye upande huku. Nasikia Martin Kadinda bwana, wewe kwenye fashion huku unajikaga wewe kama wewe unasema wewe ndo the king, wewe ndo top, kwamba hutaki kufananishwa na mtu yoyote. It means hata tumeweza kuona watu wengi sasa hivi wanakuja, hata kina Noel Stylish tumeweza kuona kimdesign Diamond Alikiba, lakini pia inasemekana hata ukaribu pia na Noel Stylish siku hizi umekuwa kama haupo kivile, tofauti na zamani baada ya kumuona anakuja juu. Hiyo unaweza kaje sawa wewe?
Ni watu wanasema au wewe unasema? Kama mimi ni king, kama mimi sina ukaribu na watu wengine, ni watu wanasema au wewe unasema?
Watu wanasema Instagram huko bwana MK.
Sasa mimi sioni page yangu, basi waje waniandikie mimi. Iko hivi, Noeli mimi ndo nimemlea kwenye fashion industry. Noeli anapofanya styling, ukitaka kuangalia hata kuna video ambazo amefanya na Alikiba, anakuja kuchukua vitu kwangu anafanya. Si ushanielewa?
Unataka kusema wewe ndo kichwa au?
Simaanishi ni kichwa. Noeli sio mbunifu, ni stylist. Stylist anapita store to store, duka to duka, kwa mshonaji na mshonaji, na ikiwezekana amekosa anatafuta fundi atamshonea kile anachokihitaji. Sio yeye ni mbunifu. Noeli huwezi kumuita designer. He's not a designer. He's a stylist. He's between client na mbunifu. Noeli yupo katikati yetu pale. Ushanielewa? Na Noeli mimi nimemlea, ni mdogo wangu, na haiwezi kapita simu Noeli hajanipigia simu, aidha kuniambia umbea, hajanipigia simu kuniuliza umbea, au hajanipigia simu kuniuliza kitu kinachohusu fashion. Yaani hata ukiniambia sasa nikuonyeshe simu yangu, Noeli nimetoka kuongea naye jana saa 12 jioni. Ushanielewa?
Kwa hiyo kwenye mambo ya fashion huku Noeli bado yupo chini yako.
Ni stylist. Siwezi kusema yuko chini, ni stylist.
Ndo kiwezo kwamba bado hajakufikia.
Stylist na designer ni watu wawili tofauti. Ng'ombe na maziwa ni vitu viwili tofauti. Ng'ombe atabaki ng'ombe na maziwa atabaki kuwa maziwa. Huwezi ukasema maziwa yamemzidi ng'ombe. Usitaki kufanya hivyo. Yaani yeye ni stylist. Stylist yeye ni, ukisema, ukiongelea ma stylist Tanzania, Noeli anaongoza kama stylist. Ukiongelea wabunifu, kuna wabunifu mbalimbali, na Sheria Ngowi, Martin Kadinda. Kuna tofauti hiyo group, usielewe. Kwa hiyo hatuchangamani ila tunategemeana.
Waeleweshe wa Tanzania sasa wanaoangalia.
Ndio sasa hivi hatuchangamani, hatugombani ila tunategemeana. Stylist kazi yake haikamiliki bila kuwa na kazi ya mbunifu, bila kuwa kazi ya duka, bila kuwa na kazi ya wabunifu wengine kama accessories. Ushaelewa? Client ambaye ni msanii, bwana harusi, bibi harusi, sio wote wanaweza kuafford kumpata designer, ila Noeli anawawezesha kumpata designer kwa maybe kwa good price, ushaelewa? Maybe kwa uwezo ambao Noeli anao, makubaliano alionao. Wewe kama ukimfuata Martin Kadinda utaambiwa kitu 100,000. Noeli akija kwangu anakichukua shilingi 50,000 kwa sababu na uhakika na biashara ya Noeli kila siku.
Basi ndio maana wasanii wamekukimbia Martin, wamemfuata Noel.
Ndio maana nakwambia sio mimi, mimi sio mtu wa kuvalisha wasanii. Sio.
Hata kipindi namvalisha Diamond alikuwa anakuja kuchukua nguo anaenda kushoot. Sio mimi naenda kukaa location namvalisha, sio field yangu. I'm more than that mzee. Kuna tofauti hapo. Ushaelewa?
Mimi naona Tanzania sasa hivi ndio tutakuwa umelielewa sasa picha likoje, kwamba MK anakaa wapi, Martin pamoja na Noel anakaa wapi, kwa sababu watu wanasema bwana Noel yaamini Martin Kadinda anaongoza kwa kutengeneza suti tu kwa valisha bwana harusi, lakini Noel kila siku yuko na Alikiba, yuko na Diamond. Sasa nikasema hili jambo ngoja nikutana naye nitaliweka sawa.
Nitajie msanii mmoja mkubwa Tanzania ambaye amefanikiwa hajapita kwenye mikono ya Martin Kadinda.